Mtazamaji, licha ya serikali kuonekana kuangazia masuala ya watu wanaoishi na ulemavu nchini Kenya, kuna baadhi ya vizingiti ambavyo vinaonekana kulemaza juhudi hizo. Baadhi ya vizingiti hivyo ni kukosekana kwa njia mbadala zinazotumika na watu wanaoishi na ulemavu ambayo zinatumika kuingia katika majengo na pia majengo mbalimbali humu nchini, barabarani na pia katika maeneo mengine ya kupokea huduma.
Afisa mkuu mtendaji wa chama cha watu wenye ulemavu Pwani, Hamisa Zaja, huko Kilifi, anaelezea jinsi haki za watu wenye ulemavu zinavyotekelezwa katika katiba ya Kenya, tofauti na makundi mengine kama ofisi ya mshauri wa jinsia ya kike serikalini na mashirika mbalimbali yanayopigania kuwatetea.
Disability is a whole ministry, kwa sababu it's not wale ambao wamezaliwa peke yake, kuna wale wanapata accident saa hizi. Should be a whole ministry. Kwa hivyo angeichagulia tu advisor, mtu anamuadvise kuhusu issues to do with persons living with disability.
Kwa kweli government ama serikali yetu ya Kenya imejaribu sana, lakini bado kama policy ziko, lakini sasa implementation ndo iko chini sana hapa Kenya, kwa sababu utakuta hata tuangalie tu kwa mahospitali ama kwa mashule, utakuta mtoto ama mzee ameenda pale yuko na ulemavu labda asikii, na akifika pale hakuna sign interpreter. Sasa mtu anakuambia labda anaumwa na kichwa na anapewa dawa pale za homa ya matumbo. Sasa inakuwa kidogo challenge. Bado PWDs tunahitaji sana kuangaliwa, ama hiyo policy venye ilisema basi ifanywe.
Wakizungumza mjini Kilifi, wanashutumu majengo katika miji kama Kilifi kuwa na majengo yasiyofikiwa na watu wenye ulemavu, haswa kwa wale wanaotumia viti vya magurudumu kwa sababu za kukosa njia panda za kurahisisha kutembea kwao.
Changamoto ambazo watu walio na uatilifu wanakumbana nazo ni nyingi tu mno, lakini tukijikita katika maswala ya tuseme huduma ama upatikanaji wa huduma, kuna mambo mengi. Moja ikiwa kwamba kuna hali ya unyanyapaa ambayo ni changamoto kubwa katika jamii, ambapo mtu mwenye uatilifu anaonekana ni kama hana ile hadhi ya kibinadamu, kwa hivyo anatengwa, na kutengwa huku pia kunapelekea yeye kutopata huduma.
Katiba inasema mpango wa afya chini ya wizara hiyo unapaswa kuwawezesha watu wenye ulemavu kupata huduma za bure za matibabu katika taasisi za afya za umma na zile za kibinafsi, lakini hospitali nchini Kenya hazitoi fursa sawa kwa huduma za matibabu kwa watu wenye ulemavu. Afisa wa walemavu Pwani Hamisa Zaja amehoji serikali kwa kutotekeleza sheria ya ajira inayotetea angalau 5% ya nafasi za kuchaguliwa na za kuteuliwa kushikiliwa na watu wenye ulemavu.
Ina vipengee vya kutosha kabisa kuhusu kuhusishwa kwa mtu anaishi na ulemavu. Kwa mfano, katika county level, kile chama ambacho kitakuwa kimepita kina nafasi ya kuchagua walemavu wawili, mwanamke na mwanamume katika county assembly ya kila county. Kwa hivyo kama kuna formation of boards, independent institutions, serikali yenyewe kuna kipengee kinasema 5% ministerial posts zafaa ziende kwa watu wanaoishi na ulemavu. Hii yote ilikuwa imetengenezwa kwa sababu ya inclusion, ili pale pahali ambapo patakuwa mlemavu anaumia awe kuna sauti ambayo itakuwa inatoka kwa huyo mlemavu.
Sikubali Kaingu, mkazi wa Kajajini Malindi, anasema kuwa yeye binafsi hajawahi kunufaika na sera zinazoundwa na serikali kulinda watu wenye ulemavu, ambayo imepelekea kuuliza swali ni je, haki za walemavu ni sahihi tu katika sera, lakini katika vitendo ni njia panda?
Lakini shida ambayo tumeipata ni kwamba kila mtu ana implement katiba vile anavyotaka. Kwa mfano, mpaka sasa tumeingia mwaka wa 15 wa devolution, term ya tatu.
Kwa hivyo tuna tena miaka tena 5 ya kufikia tena kwamba tuko kwenye devolution. Lakini mpaka saa hizi masuala ya watu wanaishi na ulemavu hayaangaliwi. Kwa mfano tu hivi sasa mlemavu ambaye hana uwezo wa kuzungumza na kusikia aende hospitali, daktari pale hajui sign language, nurse pale hajui sign language, labda hata huyu mlemavu ni mwanamke ambaye anataka kuzaa, ambao tumekuwa na cases nyingi sana. Nurse hawezi jinsi ya kumhandle, hata mtoto akilia yule mama hamsikii, na hakuna mtu ambaye anamsaidia, na hakutakikani watu kuwa pale kumsaidia.
Hao wakubwa wote waliopita hawatambui hata kidogo. Hata dekeni kwambia wazi, kama ni chakula, kama kuombaomba chakula, chakula chenyewe kupata cha msaada ni vigumu. Katika ganda wodi ya walemavu kupata chakula cha msaada ni vigumu. Ikiwa mimi mwenyewe ni chamani wao na sijapata chakula cha hao wadogo wangu watapata. Kwa hivyo tunaomba kama serikali iweze kutuangalia, itusaidie sana.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.